Kwa wapenzi wa boxing nchini Tanzania, ukweli kabisa mkiona sura hii mnajua kwamba kuna kazi inakuja, na uwaga Kaike Promotion uwaga haina kazi mbaya. Kwa hiyo sasa hivi tumeamua kufungua mwaka 2021 mji Dodoma. Mheshimiwa Rais anasema kwamba jiji limeshahama Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tunapeleka fursa kule ya boxing, na kitu cha kwanza kabisa kufanyika katika mji wa Dodoma, tunapeleka mechi ya kimataifa ambaye itakutanisha King, mimi namtoa ufalme. Huyo ni King wa Wazalamu na King wa maboksa. Kwa hiyo tunampeleka Morogoro na ni Dodoma Dulla Mbabe kwa ajili ya fight yake ya kuitetea nchi yake ambayo itamkutanisha yeye na Daniel Wanyonyi, bondia ambaye mara ya mwisho amepoteza nchini Urusi. Pambano hili ni gumu na tunapeleka kwa sababu tupeleke zawadi kwa kuwapongeza waheshimiwa wote waliochaguliwa kuingia katika jengo kubwa kabisa la Bunge. Tunawapelekea fursa hii kwa sababu mara nyingi mapambano yanafanyika Dar es Salaam, hamwezi kutoka kwenye shughuli zenu kufika. Sasa kwa sababu mko bungeni, tumewaletea rasmi kuhakikisha Mtanzania anatetea taji lake na kuitetea nchi yake mikononi mwenu. Na tunategemea kwa sababu tuko kwenye maendeleo ya kumuomba Mheshimiwa Ndugai awe mgeni rasmi, ndio atakayemvalisha taji Mtanzania, mimi nategemea atakayeshinda. Lakini kwa ukweli kabisa hili ni tukio kubwa kabisa linalofanyika Dodoma kwa mara ya kwanza. Mabondia hawa ni mabondia majemedari mimi nawaita, kwa sababu mabondia wanaocheza fight hii wote ni machampion. Yani manake kwa lugha nzuri kabisa, kwa sababu tumeambiwa tuongee Kiswahili sana, ni mabingwa. Dulla Mbabe ana mikanda mitano, Daniel Wanyonyi ana mikanda mitatu. Kwa ni machampion ambao najua kwamba siku hiyo Dodoma kitawaka. Kadhalika kutakuwa na mechi za utangulizi ambayo mimi nasema pia ni machampion wengine. Kuna Cosmas Cheka, bondia ambaye anamiliki mpaka sasa hivi mikanda minne, anakutana na Salumu Chazama Junior. Huyu ni mwanajeshi ambaye sasa hivi anasomea komando. Kwa hiyo tunategemea tutaona vitu vya ajabu. Mimi sijui, lakini najua gloves na ringi ndio itakayeamua. Kwa hiyo ni mapambano ambayo itakuwa ya kimataifa ambayo yatakuwa tunaitetea nchi yetu pale Dodoma na tumewapelekea wenye serikali yao makusudi kabisa. Pia pambano nyingine la kimataifa litakuwepo kati ya Kulwa Bushiri, atakutana, atacheza na Dalvo Okola. Huyu ni bondia kutoka DRC. Kwa hiyo kutakuwa na mapambano ya kimataifa matatu ambayo mabondia hawa watakuwa wanaitetea nchi yao Tanzania. Mimi nataka niwaambie na niwaombe wapenzi wa boxing wote Tanzania, njooni Dodoma, tuhakikishe kwamba mabondia wetu tunawashangilia na kuwatia moyo ili waitetee nchi. Akishinda Dulla King tayari tumeshinda Tanzania, akishinda Cosmas kadhalika. Kwa hiyo tujitokeze kuwa support katika ukumbi wa Royal Village, ukumbi classic una kona zisizopungua 7, yani ngazi zile kila position za kukaa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mujarabu kabisa, ukija pale huwezi kupata shida kuangalia kwa sababu ulingo utakuwa chini. Kwa hiyo utakuwa unaona kitu ambacho huwezi kujutia. Katika mapambano kuna mapambano ya utangulizi. Kuna dada anaitwa Agnes atakutana na Dorothy. Hawa ni upande wa kina mama kuhakikisha kuambia wabunge wa kike pia wapo. Nafikiri wajue kwamba mwanamke akiwezeshwa anaweza. Watakuja pale watacheza ku present box kwa upande wa wanawake. Bila kusahau kutakuwa na mapambano makali kabisa. Paulo Kamata, bondia anajifanya slow but sure, anakutana na Juma Misumari. Mimi najua kazi itafanyika. Juma Misumari ni bondia ambaye kazi yake mnamjua. Kwa hiyo ni mapambano nategemea kwamba watu hawatochoka kuangalia wakiwa pale na wakipata burudani ya boxing. Kadhalika kutakuwa na pambano lingine la Jenti. Huyu anakutana na Fred Sayuni, bondia mwenye mapambano karibuni 46, mkongo huyu jamaa huyu. Anakutana na dogo ambaye naye chipkizi akiwa na mapambano 16. Kwa shughuli itakuwepo. Mimi napenda kuambia kwamba Kaike Promotion hatubahatishi, kazi zetu ni nzuri. Leo nimekuja na mabondia hapa. Lengo kubwa si jingine kuwatambulisha kwamba tumeanza rasmi na mwaka huu tutakuwa na mapambano yasiyopungua matatu. Tumeanza la kwanza Dodoma, la pili tutawaambia baadaye.
Cha kwanza namshukuru Mungu, niko salama, niko poa na uzima mwingi.
Na naipongeza pia Kaike Promotion kwa kuandaa event kama hii na kwenda kucheza katikati ya mji wa Tanzania ambaye Dodoma kwa sasa ni makao makuu. Yaani kwamba sitaki kuambia Watanzania nafanya nini, ila nina maswali takribani mawili au matatu kwa mkurugenzi Kaike Promotion, aidha meneja masoko wake, kwamba mnamleta Daniel Wanyonyi, kwanza anaruhusiwa kuua ulingoni, na akifa unampeleka na nini, pikipiki, guta au trekta?
Ambulance ipo.
Ambulance ipo. Basi cha kusema kwa sisi Waislamu nasema inshallah tukutane tarehe 26 pale Dodoma. Nitachomfanya Daniel Wanyonyi mtashuhudia kwa macho yenu. Asanteni.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hivi sasa. Pia napenda kushukuru kampuni ya Kaike Promotion ambaye ni meneja yangu. Pia napenda kushukuru watu wote walionizunguka kwa kuweza kupata tena mechi hii. Nadhani Dodoma ile mara tatu mimi naenda kucheza mechi. Nishakuwa mzoefu na Dodoma. Napenda kuambia washabiki, wapenzi wote wa boxing kwamba niko fiti. Najua muda mwingi wananikosa kwenye boxing, anakuwa niko busy, lakini sasa nimerudi, ni mechi tatu sasa nacheza mfululizo. Niko fiti na nimeweza kuwa fiti mara mbili na mwanzo. Kwa sababu najua kitu gani nilichokuwa nimekosa. Lakini napenda kuambia washabiki, wapenzi wote wa boxing kwamba waje Dodoma, waje kuona Cosmas Cheka kitu gani cha kufanya, naweza kumfanya mpinzani wangu Charles Chazama, hata tazama kwao huko kwao, lakini kwetu hawezi kutazama. Kwa nitamuonyesha kitu gani cha kumfanya kama kumfanya mwenzake. Na asilimia 100% mazoezi yangu nayofanya chini ya kocha yangu Daudi Muunzi na watu wangu wote wanaonipa kampani kubwa kubwa kubwa. Niko fiti na niko safi mpaka hivyo unavyoniona hivi sasa.
Cosmas bado unatrainiwa na Stamu au umeachana naye?
Stam kwa sasa kwenye upande wa physical, Stam yuko na timu ya Mwadui. Kwa hiyo kwa sasa tupo na goalkeeper wa zamani wa Yanga da African Nyarusi, nadhani watu wengi wanamjua yeye, yuko kuna upande wa physical. Nadhani Nyarusi mnamjua na mnamjua jinsi alivyokuwa fit kwenye upande wa fitness. Nashukuru Mungu kwamba wamejitoa. Unajua mtu akishajitoa bidi nao muoneshe kitu ambacho unaweza, kitu gani ambacho anachokifanya na wewe uweze kukifanya vizuri. Namshukuru Mungu anasimamia vizuri mpaka hivi sasa. Ninavyokuambia hivi leo asubuhi tumetoka kukimbia na mvua ikiwa inanyesha, tumetokea mbali sana. Siwezi kuambia wapi, ila mtu anaweza kuhitaji aingie kwenye mtandao wangu ataona nilipotokea.
Naitwa Dorothea Teddy Muoza, nimejiandaa vizuri na gemu yangu, japokuwa mpinzani wangu nilicheza naye mara ya kwanza akampa ushindi, ila safari hii mapema tu raundi ya pili TKO. Sina mengi sana kuongea zaidi ya kazi kazi.
Na unaenda kurudiana naye mpinzani wako, lakini mara ya mwisho nakumbuka kilichokupoteza.
Narudiana naye tena mara ya pili.
Je, umeenda kufanyia mazoezi jambo lilokukosta ukapoteza mchezo uliokutana naye wa mwisho?
Ya, niko vizuri sasa hivi, nimejiandaa tu vizuri.
Kwa majina naitwa Paulo Kamata, mbabe wa Ukonga pamoja na Dar es Salaam mzima, mtoto kutoka Ziwa Victoria, Tarime huko. Nashukuru Mungu niko vizuri, nipo salama na namshukuru sana Promota Kaike kuleta hii mechi. Nadhani anajiita sije Juma Msumari, kazi anayo. Sema kweli mimi sijawahi kumwachaga mtu, mimi kazi yangu ni kuzimisha watu lingoni. Mtoto mdogo mzuri kama huyu nadhani raundi ya pili, raundi ya tatu sidhani kama atachukua. Nimejiandaa vizuri na kocha wangu ananisimamia mazoezi. Kwa hiyo kitu ambacho nashukuru Mungu. Na kingine, watu wote wa Dodoma, wale ambao wanajiita Wajaluo, mimi nao ni mmoja wao Mjaluo, natakiwa mje mtoe support. Nataka ule ukumbi ije ijae, mje muangalie kazi ambayo naenda kufanya kwa Juma Msumari, mtoto kutoka Morogoro. Kitu ambacho nawaambia washabiki, mje kwa wingi muangalie vituko ambao Paulo Kamata anaenda kufanya. Mtoto mdogo Juma Msumari, mimi ndio mbabe wao. Chipskizi kama hapa mimi ndio napenda kuwarudisha chini.
Kwa jina naitwa Fred Sayuni, nadhani mapromota wanajua, watu wengi wanajua. Kwa kweli muda mrefu sijapigana ngumi na ni boksa mkongwe. Sasa nataka nionyeshe watoto jue wanadharau, nataka tuwafundishe ngumi kama jue ngumi zinachezwa vipi. Kwa kweli sitaki kuongea mengi sana, lakini najua nimejiamini, nimefanya mazoezi ya kutosha, nipo vizuri yani. Njoeni Dodoma muone navyoonyesha mchezo. Yaani nataka nirudi kama zamani kwa sababu muda sijapigana. Muda sijapigana, kwa hiyo nataka nionyeshe sasa kiwango kimerudi.
Kwa jina naitwa Ali Hamisi Mwelange au ukipenda unaweza kaniita Jenti au Danger Boy. Huyu hapa naenda kumwachisha ngumi kama alivyomwachisha Juma Afande. Yaani nina uhakika kabisa Naenda kumwachisha ngumi. Nitampiga ninavyotaka na nitachagua mimi nimpige raundi ya ngapi. Sitawaambia nampiga raundi ya ngapi. Ila nitampiga ninavyotaka na raundi nitakayoamua kumpiga basi naamini kabisa hatotoboa.